Mpenzi mtazamaji wa MSN Tanzania, tupo hapa moja kwa moja kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium kwenye mchezo wa FA ambao umeibuka kwa timu ya Mkwajuni kutoka Songwe kuibuka na ushindi wa goli 1-0.
Kitu cha kwanza ambacho tumekifanya kwa umakini, kwanza tuliwaheshimu Ruvu Shooting, tukijua kabisa tuko kwenye level tofauti. Wao wako championship, sisi tunacheza daraja ya tatu. Kwa hiyo tuliwapa heshima yao, tukawaruhusu wacheze mpira, tulipopata nafasi na sisi tukazitumia.
Mwalimu, umeonekana upo vizuri sana kwa swala zima la kushambulia hasa kwenye kipindi cha pili. Wachezaji wako uliwapa mbinu gani hasa ulivyoingia kwa vyumba vya kubadilisha nguo?
Baada ya kugundua kwamba tunaweza tukapishana na Ruvu Shooting, tulivyorudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, niliwaruhusu wachezaji waoneshe kile ambacho wanacho, especially kwenye attacking, kwamba kila mtu ana uwezo wa kushambulia, afanye kile ambacho anafikiri anaweza akakifanya sahihi kuliko kingine, na wameenda wametekeleza.
Kuna muda ulikuwa una namba kubwa sana wachezaji ambao wanazuia. Uliona ni sahihi wewe kudefend baada ya kupata ushindi wa goli moja?
Mpira tunacheza kwa muda. Kuna muda unairuhusu timu ishambulie, kuna muda inabidi uiruhusu timu ihold mashambulizi. Moja ya kuhold, njia ya kuhold nzuri ni kuwa na namba kubwa kwenye safu yako ya ulinzi. Kwa hiyo tulikuwa na viungo wawili pamoja na wale mabeki wanne, tunakuwa na watu sita. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo wa kuwazuia hata kama wanakuja kwa pressure ambao walikuwa wanatafuta goli la kusawazisha.
Umepata matokeo leo ya kwa ushindi wa goli moja. Umepata kitu gani zaidi baada ya kukutana na timu ambayo ipo championship?
Kimbinu vipo vingi, lakini kitu kingine ambacho nimekipata, tunahitaji turudi kwenye uwanja wa mazoezi. Kuna vitu tunatakiwa tuviongeze kama tunahitaji kuendelea kufanya vizuri. Huo ubutu kwanza nisiseme ni ubutu, ni plani ambayo tulikuja nayo. Lakini kwa sababu tunaendelea kuandaa timu na level tunazoendelea nazo ni kubwa, tuna imani tutaenda kutengeneza nafasi nyingi na washambuliaji waweze kuzitumia. Kwanza mimi binafsi mwenyewe naamini sana kwenye vijana. Sasa bahati nzuri na timu tangu tulivyoanza tuliamini kwenye vijana na bado tunaamini kwenye vijana. Makazi ya hii timu yapo Mkwajuni, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe. Nashukuru, asante sana.
Mmekutana na timu ya Ruvu Shooting, timu ambayo ina uzoefu mkubwa, timu ya championship, lakini nyie ni timu ya ligi daraja la tatu. Mmejifunza nini labda kutokana na kukutana na timu kama ile?
Alituandaa kikubwa ni kujiamini. Kitu cha pili tucheze mpira aliyotufundisha, tucheze kwa nafasi, then tutapata ushindi.
Inaonekana timu yenu ipo vizuri sana kwa swala zima la kuzuia.
Tunacheza vizuri, ni pamoja na kutupa nafasi za kukaba, tukabe kwenye nafasi, tutembee na mtu man to man, ndio maana tumeweza kupata ushindi, tumeweza kuzuia vizuri.
Ushindi wa goli moja kwenye mchezo wa leo, matamanio yenu ni nini kwenye michuano hii ya FA?
Tuzidi kusonga mbele, wazidi kutusapoti, tunaomba sapoti yao, wazidi kutuombea pia. Haitulii vigumu, hainilii vigumu kwa sababu watu wote wanaokuwepo kwenye mchezo wanakuwa wanajitambua, ni watu wazima, wanatambua nini wanafanya. Kwa hiyo hata ukiwa unawapa maelekezo haiwi ngumu zaidi kwa sababu pia wanajitambua. Tuzidi kupambana, tuzidi kupambana sana, tufanye sana mazoezi, maana wenzetu wako physique sana. Kwa hiyo nawaomba sana wachezaji wenzangu, tuzidi kupambana kwenye mazoezi. Naitwa Erasto Adolf, natokea mkoa wa Songwe, Mkwajuni, captain wa Mkwajuni FC.